Pendwa msikilizaji wa JEJESON Studio, karibu katika kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi. Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena Roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Agosti 27, somo lisemalo Muungano pamoja na Kristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Basi mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili, hata kuwasha tamaa zake. Warumi 13 mstari wa 14. Ili kutimiza wokovu wa wanadamu, Mungu hutumia njia mbalimbali. Anazungumza nao kwa neno lake na kwa wahudumu wake. Yeye hutuma kwa njia ya Roho Mtakatifu ujumbe wa onyo, wa karipio na wa maelekezo. Njia hizi zimekusudiwa kuangaza ufahamu wa watu, kuwadhihirishia wajibu wao na dhambi zao na baraka ambazo wanaweza kupokea, kuamsha ndani yao hisia ya uhitaji wa kiroho, ili wapate kumwendea Kristo na kupata ndani yake neema wanayohitaji. Kila mtu binafsi kwa tendo lake mwenyewe, ama anamwondoa Kristo kwake kwa kukataa kuthamini roho yake na kufuata mfano wake, au anaingia katika umoja binafsi na Kristo kwa kujinyima, imani na utii. Ni lazima sisi, kila mmoja kwa ajili yake mwenyewe, amchague Kristo, kwa sababu yeye alitangulia kutuchagua. Muungano huu na Kristo unapaswa kutengenezwa na wale ambao kwa asili wana uadui naye. Ni uhusiano wa utegemezi kamili ambao moyo wenye kiburi unapaswa kuuingia. Hii ni kazi ya siri na wengi wanaokiri kuwa wafuasi wa Kristo hawajui lolote kuihusu. Wanamkiri Mwokozi kwa jina tu, lakini si kama mtawala pekee wa mioyo yao. Kuukana utashi wao wenyewe, labda kitu walichokichagua kuwa lengo la upendo wao au kuwa kazi yao, unahitaji jitihada ambazo kwa ajili ya hizo wengi huingiwa na wasiwasi na kusita na kugeuka nyuma. Lakini vita hivi ni lazima vipiganwe na kila moyo ambao umeongoka kweli kweli. Ni lazima tupambane na majaribu ya nje na ya ndani. Ni lazima tupate ushindi juu ya nafsi, tuyasulubishe mapenzi na tamaa. Na hapo ndipo muungano wa Roho na Kristo huanza. Baada ya muungano huu kutengenezwa, unaweza kuhifadhiwa tu kwa jitihada endelevu za dhati na za uangalifu. Kristo hutumia uweza wake kuhifadhi na kulinda kifungo hiki kitakatifu na mwenye dhambi yule mtegemezi asiyejiweza ni lazima atende sehemu yake kwa nguvu zisizochoka. La sivyo, shetani kwa nguvu zake za kikatili na za hila atamtenganisha na Kristo. Kuzaliwa kwako, hadhi yako, utajiri wako, vipaji vyako, wema wako, uchaji wako, ukarimu wako, Havitatengeneza kifungo cha muungano kati ya roho yako na Kristo. Uhusiano wako na kanisa hautafaa chochote isipokuwa umemwamini Kristo. Haitoshi kuamini kuhusu yeye, ni lazima umwamini. Ni lazima uitegemee kabisa neema yake iokoayo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Muungano pamoja na Kristo. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri utupatia. Asante kwa kutufundisha kuhusu muunganiko pamoja na wewe, kwamba tunatakiwa tujisalimishe kwako kikamilifu. Tuwezeshe kufanya hivyo leo. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi